Baadhi ya vijana kutoka Loitokitok, kaunti ya Kajiado, wanasema kuwa uongozi mbaya ni sababu ya wengi wao kususia kujitokeza kusajiliwa kuwa wapigakura. Kwa mujibu wa vijana hao, wanasiasa wanapochukua hatamu za uongozi huwa wanawasahau. Naibu kamishna msaidizi wa Loitokitok Kennedy Changandu amewahimiza vijana hao kujitokeza kwa wingi na kusajiliwa ili watumie kura hiyo kama silaha ya kufanya uamuzi bora wa kidemokrasia.
Sisi ndo tuna wa kwanza kupiga kelele, sisi ndo tunaongoza misafara ya viongozi, lakini wakati inakuja wakati viongozi wameingia, wanatusahau sisi kama vijana. So hiyo ndio inafanya vijana, kwa sababu saa hizi huwezi acha shughuli yako uende ukajiandikishe kura, na wakati mtu umeenda kumchagua, ikifika siku ya amechaguliwa kiongozi ulimpigia kelele, anaenda kutafuta watu ambao walikuwa wamekaa hawana kelele. Hiyo ndio inafanya vijana saa hizi tumekata tamaa ya kuchagua viongozi.
Wakienda kule juu hawaoni zile nguvu za vijana hapa chini. Kwa hivyo nitasema kuwa vijana wamechoka na huu uongozi, ndio maana wengi wao hawaendi kujiandikisha.
Kwa muda mrefu sana vijana wametaka kuona mabadiliko, lakini kwa sababu ya zile nafasi ambazo zimekuwa zikitengewa vijana hazijakuwa zikipewa vijana kikweli. Ndio maana wanasema mbona ni kama sio lazima kujihusisha na masuala haya ya uchaguzi ama kwenda kufanya uchaguzi. Jambo la pili ni kutamaushwa na uongozi mbaya kwa muda mrefu sana, na hilo ni jambo ambalo limeweka kizingiti kikubwa kwa vijana kujisajili kama wapigakura.
Sasa utapata kwamba wakati umebaki mchache, hapo ndo sasa watu wanakimbilia pale, kunakuwa na foleni ndefu sana. So mimi ningeomba tu kwamba vijana hususan waweze kujitokezea, waweze kujisajili, kwa sababu unapochukua kura basi unapata sehemu kubwa sana ya kuweza kuchagua wale viongozi ambao tunawahitaji.